Mapenzi haya nani? Kwa nikaona tu
Lakini mama, nilikuwa na wazo. Mimi baba sinaweza kuwapenda nyinyi wote.
Pumbavu. Alafu
da. Sasa wewe tena sisi tumekuja kujenga tena unaharibu.
ndani. Pumbavu.
Mta
Ndani.
Lakini baba alisema atanilipia muziki.
Kaa huko huko tu mwanangu, kaa huko huko, usichanganye pesa.
Sasa na wewe umeona na mwanao alivyo mjinga? Yaani huyu mkikaa na wewe basi mnaweza mkaendana kabisa. Na kusamehe kwa sharti hili.
Nisamehe tu mpenzi wangu.
Hutakuja kutoa mguu hapa nje.
Haina shida.
Sawa?
Sawa, nitakubali, sina namna.
kwa umemsamehe.
Nimemsamehe kabisa kwa sababu umesema ukweli.
Nashukuru sana.
Haya, karibu mpenzi wangu.
Aya.
Mwe mnaongea mapema vitu kama hivi, vitu vidogo vidogo.
Asante mpenzi wangu. Ngoja na
Kwa
Nini tena sasa mume wangu?
ngoja kuna vitu tu tunaelekeza.
anataka nilipe nauli ili aondoke, maana mimi ndo nililipa nauli, kwa hiyo nauli ya kuondokea.
Haya.
Asante mpenzi wangu.
Haya mpenzi.
Jamani, tamani hata nitembee kwa magoti.
Sasa ndo nini hivi na wewe? Yaani mtu mpaka anakukisi hapo mbele yangu wakati mimi unajua kabisa mimi nakupenda.
Unajua kwa mfano kama ningekataa lile kisi lake mpenzi wangu, angesanuka kwamba mimi bado niko na wewe. Kwa ndo maana kila kitu alichokuwa nakitaka ndo maana nilitaka niingie ndani. Mimi siwezi kukusaliti mpenzi wangu, umeniokoa, endelea kushikilia hapo hapo.
Hivi kweli mnapoingia huko ndani kuna usalama huko?
Kuna usalama. Sasa kwa mfano nikageuza na wewe hapa. Umeona? Nikiondoka na wewe hapa. Si atajua vile vile bado mimi niko na wewe wakati hapo tumeshasafisha. We niache, mimi nitakaa hapa. Ikifika baadaye na mimi nageuza kivyangu, kwa sababu mimi nitamwambia nimepanga nyumba, kwa hiyo siwezi kuacha kodi yangu kule iende bure. Lakini nikirudi na wewe hapa hivi, hapa hivi, atajua wao wamepanga kitu. Kwa hiyo kwa kuwa ameniambia niingie ndani, wacha niingie ndani nimsikilize, nijidai niko naye.
Jilinde huko.
Mpenzi wangu, siwezi kuwa na nani mtu kama yule pale, mimi nitamlisha nini? Mimi ninachotaka ni vile vile tuliopanga, mbona unaelewi?
Basi sawa sawa, nimekuelewa. Mimi ngoja mimi niende.
Basi nenda basi.
Ila na mimi nina moyo.
Wewe fanya najua. Najua lakini sasa nakuja mpenzi wangu.
Kipenzi, mbona unachelewa?
Gari la kwanza nimelimiliki. Gari la pili nimelimiliki. Nitaanza kuyaweka mafuta yote. Tajua. Mpenzi wangu. Mambo vipi mpenzi wangu? Niko hapa kwako. Aya, poa poa, nakusubiri basi.
Niambie mpenzi wangu.
Mambo vipi?
Leta kwanza nipokee.
Ulikuwa umeenda wapi?
Kuna sehemu nilienda hapo kwa jirani yetu.
Ah, kumbe ulikuwa kwa jirani. Si.
Niambie lakini.
Wow, hata jamani.
Ila poa lakini
Vipi? Nini tena? Mbona malalamiko hayaishi?
mbona umechafuka hivi nini sasa?
Sasa nilikuwa nimeegemea mahali labda sasa nichafuke nitoke kweli nyumbani na kuchafuka tena.
Sawa, mbona nikikupigia simu zangu upokee?
Sasa tatizo ni yule bi mkubwa mpenzi wangu. Tatizo ni yule bi mkubwa. Sasa nikipokea simu zako anaona bado kwamba niko na wewe. Yaani mimi sitaki ajue kwamba niko na wewe.
Unashindwa hata kusema ngoja nitoke nje kidogo tu nikampigia huyu mtu nimwelezee shida yangu nini?
Mpenzi wangu. Yaani naona hili jambo litanisumbua, linaniumiza sana. Labda nitake tu kuongea ukweli kwamba yaani mimi hapa hivi yule bi mkubwa ndo kila kitu, ana hela, ana nyumba za wapangaji,
Ukweli gani?
Matumizi hapa na pale, na yeye pia ndo ananipa hela. Wazee wangu wako huku mjini, baba mama wote wako mjini, na yeye ndo ananipa hela kwa ajili ya kuwapangishia wale nyumba.
Ah ah, sitaki. Mimi sitaki.